Abanto bonsi Nyasaye nomuyare. Abanto baito Nyasaye nomuya. Niga gosesenia. E Nyasaye nomuyare. E Nyasaye nomuyare. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalimie tena, nisalimie, nisalimie. Basi angalia jirani yako. Angalia jirani yako. Muligereri kabisa, muligereri. Muligereri amaiso ime. Na kiomoro na basha kwa mano usasimacha kusema magana magacha. Eh? Mubolingo. Mubolingo akigwacha. Gesare onjoire mugumo yabere kanisa. Haleluya. Yaani Gesare kama kurubuwa yote konjore kanisa ela alia. Igo tikiacha budget yako sasa gacha koni kieke. Amen. Basi msalimie, mwambie karibu kwa ibada yetu kwa siku ya leo. Bona mochenchi atie koni amatoke okego batie gochweria tari kanisa ate gochweria mega iga. Amen. Amen. Tupate kuja ndani ya ibada. Amen. Anyway, nachukua nafasi kuwakaribisha nyote kwa ibada yetu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mtetezi, wala hakuna mwingine tena kama wewe. Ni wakati nimesimama hapa Bwana Mfalme kuwakilisha mbinguni hapa duniani kwa kila njia. Naomba mapenzi ya mbinguni yatendeke mahali kwa kila njia. Nakataa kila njia zote za shetani, nguvu za giza, miigizo ya hapa na pale, na nikataa kwa jina la Yesu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunapoenda kusoma neno lako, tunapoenda kuwa ndani yako kujifundisha, Bwana, shuka kama mwalimu wetu, tufungue masikio ya ndani, tufungue macho ya ndani, tupate kukuona. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile walianza, leo ni tarehe ngapi? Tumepakisha wiki moja na siku kadhaa tuvuke mwaka mpya. Piga makofi. Piga makofi. Francis, karibu sana. Piga makofi. Amen. Huu mwaka ni mwaka kulingana na kalenda ya kidunia tulioko, ni mwaka wa 20 na ngapi? Ni mwaka wa 25. Haleluya. Ni wengi tulianza nao huu mwaka, lakini leo hii hawako, wako chini ya kaburi. Haleluya. Imagine abantu twachakita mwaka oyo iga, abande abasaye gokobua, abande abanene gokobua, abande na abana, twachagete tore amo, tobwate okwegena okomo, tobwate erenge yemo, lakini leo hii hawako. Lakini kwa mapenzi ya Mungu mimi na wewe tuko hai. Haleluya. Yesu abakwe. Kuna watu wajinga wanafikiria labda ni kwa sababu ni masomo basomete mono, igona masomo abaeto obogima lero. Kuna watu wajinga wanajua labda ni kwa sababu wao ni wachawi, so ni uchawi wao umefanya wako hai siku ya leo. Kuna watu wajinga ambao wanategemea waganga, wanafikiria labda ni uganga wao ndio umefanya wako hai siku ya leo. Haleluya. Kuna watu wako na insurance cover kubwa kubwa katika ndani ya akili zao, wanasema ni insurance zao wamekata ndizo maana zimefanya wako hai siku ya leo. Haleluya. Yesu abakwe. Wacha niwaambie, insurance asina uzima ndani yake. Haleluya. Abantu bale balema besilante malero bakagetengana singinji batakwati pesa na kibatesekerete. Haleluya. Paka wenye wako na pesa wako na shida. Nande batesekete uko bwayo tabwati kende. Haleluya. Yesu abakwe. Iwe manyanga tebi yimole komo tali besa chiao, tali masomo ao, tali sura yao, tali insurance ubwate kere tole moyo, lakini ni kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Kama ni pesa, Kenya juzi tulipoteza mtu mkubwa, Okoroko Raila Amolo. Haleluya. Kwani ni pesa alikosa? Kibesa cha Mungu akakuwa. Haleluya. Ni swala tabwate.
Chibesa chiaborete chere nyagitari. Enyagitari yaborete. Haleluya. Aye gokorwara none epigipigi ekwira mogumo yabora. Kwaenda namugoro kwagenda ogotongora kwaisaransa gwatinoka naende kwagenda okwenda pole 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 ase eng'encho tobwati besa ya epigipigi, lakini yeye aiwete bobe iga endege ime gochia mpaka riria akwete. Sio pesa za Kenya zilitumika kumrudisha, ni ile nchi ya India. Mfalme wa India ndiye alisema gharama yake ya kumrudisha nyumbani. Yaani kwani chibesa chabo taruta kwa mara kaka hiyo. Haleluya. So ni Mungu amefanya mimi na wewe, angalia tunaenda kumaliza mwaka wa 2027. 2025. Anyway, somo la leo, last week tulisoma somo kubwa. Tukasoma jinsi ya tulisoma juu ya epigipigi amagoro arenge bwate. Okwa moto no kwa yangu uko miaka mono. Haleluya. Pikipiki iko na miguu ama magurudumu? Ni miguu ama ni magurudumu? Miguu. Tanki yake ya mafuta inabeba lita ngapi ya mafuta? So tuliangalia last week juu ya pikipiki jinsi inafanya nini? Haleluya. Tuliangalia jinsi ya afya ya mwili. Lakini ndani ya afya ya mwili, Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya afya ya mwili, ambia Maxwell akae hapo. Ndani ya afya ya mwili, kumbe kuna miili kulingana na mwalimu, kuna miili mingapi? Miili ngapi? Miili ngapi? Ni hivi ama ni hivi? Miili aina mbili. Kuna mule iga. Haleluya. Okay, mwatenena. Na boro tino ya male lakini abwatene berenga. Francis tenena. Mbiyore. Bunale iga balenga bale. Lakini akioje balenga bale. Ka. Tukaangalia kuna watu aina ndani ya mtu mgani? Kulingana na maandiko kuna mwili wa ndani ambao unaitwa mwili wa kiroho na kuna mwili wa nje ambao ni mwili ambayo unaonekana. Maandiko yanaoita hiyo mwili, kuna mwili wa udongo na kuna mwili wa roho. Haleluya. So hiyo miili yote, kumbe usipokuwa na afya uko na shida kubwa. Haleluya. Saa hii tunapokaa hapa, kuna watu pesa zao zote zinaenda katika mahospitalini. Ina maana miili yao kiafya iko na shida. Yesu abakwe. Tembea mahospitalini. Kuna watu wamekaa hospitalini mpaka wamekuwa madaktari wenyewe, yaani mpaka umanyire kwirwari. By the way, there is my friend. Haleluya. Amewahi kuja hapa, ni rafiki yangu ya kitambo, amekuja hapa kutusalimia. Juzi ametoka Nairobi kufika nyumbani, ikamete Nairobi na abana abanene bona bale kababira yomoko gonka yondo kumubwata. So ni watoto wajinga. Akanyora mukaya gwetense. Akana egosori. Akamotika 3 hours no hara ali taigusuka. Ukomo kuna iga taligosuka kai ngikiaba. Haleluya. Yesaba kwe. Ah, ikaba serious. Akamugule kanya nyagitari. Nyagitari oba akaba nyagitari imekinyebere ICU. Miezi 2 ICU tuakante 2.7 million. Haleluya. Omosubati oyo kikaba abantu basoba omokungu ng'omusacha oigachete akamwaka bono paka bamosoera iratakere kobwatwa tiga tore gose ngokware. So ebahati ekaba akanyora echange nke agakwana, kumbe alikuwa na kamareri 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 buna ere omaete emechirero okonyora ecompound egitire muntu yegosoma abwo buna roche kiabekerero omanyete kare yaito yarenge igo. Haleluya. Kare yaito nonye ekegeni kiabeire Omo Francis atware sino mwana kwarokia amana Nyasaye omonto akorunya koe. Acho Francis kora kieke koragera. Omonto akorunonye bogere maate tarikiri, lakini sahi Francis atware ekegeni. Onye tantebeti nche ninkabwate tugete nincho. Haleluya. Taringe twangaine yani ne yali yakora kieke. Ya babo tari bongiti gesare. Tari bongiti yaya ne hali ya baba ngana ki. Ense ya chenjiri. Nyakati za ujinga zimepita, tumeingia nyakati ambayo iko vile iko. Okemwa gotoleke gani mumuro mwabo mwene yabo kama hakumwalika. Lakini nyakati hizo za kitambo omuntu akorusuneka ache asekerero gose asekiaro kikere gose kegeni kende gionsi. Bono rero emechie egitire ebirogo biro biri biri bya kare biri rero ebirogo byobong'iti. Haleluya. So kuingia kwa mji wa mtu lazima ukuwe na sababu. Haleluya. Bona agateba gabwate akamareri gake, akamareri gake, akamareri gake. Finally kakamuzidi. Bora ni kama asinga alitoka Nairobi akuje, ni kama ni Mungu alipanga kakuja, angekufa. Ndiyo monto beire miezi 2 ICU. ICU ni room. Utali wanjiru gosora isi onye toli muntu oime bo muntu oyo naende ogosoa kurustep togosoa na biato biri gwacha na biri ngona gasoa ICU ma. Haleluya. Ngona gasoa ICU. Kera gosoa mbete yokobeka. Obekire biato bigocho. Kera gosoa ICU ogotebia ebiato kwabwate kwara rusio kwanza. Wasoa ne ebiato byabo maana nase atakeire iyo obachenu bw'omubiri bwa isiko bwa hali ya juu. Haleluya. Na sio watu wote wanaruhusiwa, maana barateba se rituko gose n'abantu omogaka oye gose n'omong'ina oye gose ng'ina abantu gose batatu gose babere. Haleluya. Omonto amenyerete oxygen miezi 2. Ndio maana kuna watu hawana sababu ya kuambia Mungu asante. Haleluya. Yaani ayoroche muna kwa bogete kurumambi mpaka marogoba gwatarire ure buya, yaani kwenda koraraga po buno murega. Ande gokuboka aye koko ya erutoni yabugire ande gwasoka. Tuko na sababu ya kuambia Mungu asante. Imagine oxygen akoyanira ni chibesa daily. Iwetenga 2.7 million kisare. Kisare mbiyore. Karanganga naona hapo milioni kurwa mnete na kwa matoke. Haleluya. Obeire 2 months atana kuragera wetero monu. Bono bachite mpaka mochorera gaiga. Mpaka saa hii taragera monu. Mpaka bono wemanyire kweragira beka kuroria. So watu wanakaa na magonjwa mpaka wamejua, wamekuwa madaktari. Kuna mimi nimewahi kuwa na mgonjwa hospitalini miezi 6 abele ward. Mieti yenyo mutangani ogosimeka kwa samura omuntu ametetaria amenyete ward. Haleluya. Komenye ward ne chibesa chokole gasi. Hello. So tuliangalia juu ya afya ya mwili wa nje na afya ya mwili wa ndani. Tukapata afya ni kitu cha maana sana. Haleluya. Yesu abakwe. Afya aseme mbere yonsi yoisiko no yoime ni ya maana, lakini ikapatikana ya kwamba wanadamu 97% wako na haja na afya ya mwili wa nje, lakini hawana haja na afya ya mwili wa ndani. Haleluya. Yesu abakwe. Na finally, kati ya hiyo miili ya ndani na nje, maandiko yanasema wa nje nesike ni mafi. Haleluya. Haleluya. Nakimwagira iga. Nakimwagira iga. Waste material.
What is a waste material? Huh?
Kitu chenye kimetumika sana sasa kinafaa kutupwa. Hakiwezi tumika.
Totebe egento kinga muno omosie, kwagorire omosie, kwanyosaboire, gwatakunire esukari eri gwatagete kuria ase omosie erire risabo rire nche okorikora okoribwata kwariboa kwarigacha ochori tumeka mambi. Unafanya nini? Unatupa. So ile ni waste. Wala hata mahali unaitupa hutaki kujua imeanguka wapi. So cha muhimu sio miwa, sio ile karatasi ama kuse waste area. Cha muhimu ni ile sukari. Haleluya. So mwili wa nje ni waste material ambayo finally maandiko yanasema itatupwa ila ne asili balia mwabo. Hebu salimia mwenzako, salimia mwenzako, msalimie kwa mkono. Mukune, mukune, mukune. Kuna kai, kuna. Hebu mgusa hivi vile umemgusa. Kila mtu gusa mwenzako, kila mtu mguse hivi. Hiyo umegusa, hiyo ni waste material. Haleluya. Hiyo umegusa ni nini? Ni waste material. Finally itatupwa iende kwao. Kwao ni wapi? Kuna watu wanaitwa Nyamache bagoteba obogima bwa engegesicha chamambia marogoba. Alafu kuna wale wanasema abasani bao ningo na makonde. Haleluya. So hiyo mesika ya nje, marafiki zake wapendwa wake ni nini? Na makonde. So kwao ni kwa amakonde. Sasa kuna mtu wa ndani ambao watu wengi hawana hata na yeye. Haleluya. Yeye ndiye atakaa milele na milele. Sasa watu wengi wako na haja na afya. Ukinunua nguo umenunulia mtu wa ndani, si ndio? Umenunulia mtu wa nje. Goko anda endagerengia ngokwagolera wa nje. Goko rosie suku ngokwagolera. Wako nyagitari ngokwagolera. Unaandaa mtu wa nje sana kuliko mtu wa ndani. Na kumbe afya ndio mtu. Afya ndio mtu. Vyakula mtu nakula ndio vinachangia afya gani ukae nayo. Haleluya. Yeyote akiwa mgonjwa ama asipokuwa mgonjwa inategemea amekula nini na amekunywa nini. Kuna ugonjwa unaitwa marasmus kwashiorkor. Unaleta na nini? Uko utali chindagira gete. Ukienda hospitalini unaambiwa wacha kukula hii, kula hii. So inamaanisha ukiambiwa wacha kukula hii, kula hii. So afya ya mtu inategemea anakula nini. Afya ya mwili wowote inategemea anakula nini. Kama vilivyo nowadays, abantu abatenenku babwate chibesa, babwate chigali, akienda hospitalini anaambiwa wacha nyama, wacha mafuta, wacha maziwa, kula makuneni, kuna masosa. Haleluya. Mtu masikini akienda hospitalini anaambiwa kula mayai, kula nyama, kunywa mafuta, kula maziwa. Amen. Inategemea sasa afya ya mtu ni chakula anafanya nini. Kumbe mpaka mtu wa ndani ako na chakula chake. Kumbe hata mtu wa ndani ako na sabuni yake anaogea. Haleluya. Buna mwacha akilo muntu nesibia. Kweli longo. Lakini amagoso emwesibia omuntu isiko oyo ime. Kila omuntu ocha aita naragira gose nanywa gachae aita mnangagerete breakfast naria. Haleluya. Makosa ni ile mwenye alikula ni wa nje, wa ndani yako
Hana kitu.
hana kitu.
Chamuweke.
Hawakumwekea. Bali bako ni chipigipigi. Abako ni pigipigi kurumugaso wakora boda boda waika kwenye paki isiko kwanda kwaragira ime ipigipigi raria. Haleluya. Omuntu obwate ebunda agotanda ebunda onye koria egasi enkomu onye bogoria ebituma chibara Oikonye tiga isikoso imurage. So tumefanya afya ya mili wa ndani kama mwenye punda, kama mwenye pikipiki. Amen. Hayo ndio kati ya mambo tulipitia last week. Amen.
Amen.
Leo hii nisomee
Christmas.
Christmas. Ha? Hiyo ni X Mass. Kama vile mtumishi wa Mungu alisema China, sasa nataka tuweke hiyo kitu, kila kitu toge chomole tumeke kukiunganisha. Wanasema fundi sio wa kujenga, ni wa kubomoa na kufanya nini? Sasa na sisi pia ni mafundi, nataka tubomoe na tufanye nini? Tujenge. Jina Mass, kwa wale ambao wanaelewa Kizungu tusaidie hapo, kuna wengine hatujafika hapo. Mass inamaanisha nini? Jina Mass. Yes.
Namba gokwana riria, ng'a narwe omofano, twakorire eseminar igaa, akire Wambui ebicha, akire oyo, akire na oyo, na onde ong'akire.
Yes.
Lakini bono mbate ng'a togende tonyore a mass picture. That means otake yaani ebicha ebe eyemo lakini tore twensi abange
Yobo amo mura abange ime.
oboamo. Igo bono erieta eri mass ni mkusanyiko bwa abanto mogokora egento motagete kerorekane more amo mwensi.
Amen. Na ukisema musasiroti atakorire mass. Mufata ngoja atakorire mass.
Mass eye na ogosasima bwa oboamo.
Kubwa hapo.
Ekiagera more abange, omosasiroti ore bosio okobarangeri iga. Igo tari oyomo, oyomo naende mass nabo etaba.
Amen. Pigie makofi. Kwa wale hawajui mzee, kwanza aliwahi pewa jina akiwa hapa ya kwamba ni mzee msomi. Amen. Yule ni mzee msomi. Na akapewa tena jina lingine, mzee mwenye suti. Kuna wageni walikuja hapa wakapewa majina. Yule mwaka olengo mwalimu akamunya gitari ona gari murandi. Amen. Jina Mass. Lero matuka magega twarenge maega lero chisimi chiachire kero tamaite gento kogenda kwa kuna Google kwa koraiga kyako meaning ebate pake karikire eka nakiroko eria gokuna yako letere lita mwino gaigo korike Kiswahili yako letere Kisongo inaitwa karikireta ediki dictionary, mpige makofi.
Dictionary. Dictionary.
Ere simiwa dictionary okorike Kisongo yako tebi Kiswahili usikonye Kiswahili yako tebi. So leo inabadilisha. So ukiandika mass itakwambia in full. Ama uende kwa Google ukiandika ukoboria kiagotebi. Tobwate paka AI. Hallelujah. AI okomonye boria omonto urwarite malaria nkiata kere kuria yako amario gokora kieke. Hallelujah. Ogwako omonto ebicho urwarite kwabeka AI yagotebi yarwarite igana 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 igo amang'ana akorire kieke. Yagoteba kama leo komo ebintu bya chenchiri. China mass no obonge bw'abantu, obonge bw'echinyomba, obonge bw'ebintu. Na china X inamaanisha nini? Tobwate obosie bwokorosia. Ibokorosia obosie bori? Chapati ya mandazi obuya sana. Unaitwa? So bono ainama obosie bwa mandazi obonge ng'aki torateba? Eh? Hallelujah. Anyway, buna mwatarire ase chituka mbalimbali gose ase chitauni mbalimbali. Umewahi kutana na hili jina mahali?
Peke yake.
Nani? Hiyo jina Xmas. Nani amewahi kutana na hiyo jina? Mahali limeandikwa Xmas.
Hata kwa vitabu.
Ha?
Kwa vitabu.
Kwa vitabu?
Kwa TV wanaandikanga hizo.
Kwa TV,
Kwa maduka.
Kwa maduka ya Wahindi, si ndio? Sana sana ya Wahindi. Kijana, utaipata jina? Umeipata wapi? Tuanze na wewe. Hiyo jina lina maana gani? Ha? Esere, sere kiye. Chisere ne chintu ate bantu kwate kiaro kinto kwate kerero, tobwate nyangi, ikine chisere.
Jina Xmas ina depend kama
So kulingana na wewe jina Xmas inamaanisha nini? Ni sherehe gani hiyo?
inaweza kuwa ni si sherehe, kunaweza kama ni ibada ya kukuja tu yaani watu.
Sikia. Hilo sasa wacha mass, Xmas. Xmas. Haleluya. Wengine wameliandika, linaandikwa hivi. Mwasoma ile lile.
Iko sawa.
Hiyo ya chini inaitwa
Ika day.
Elianze lisomango.
Christmas Day.
Elianze lisomere.
Christmas Day.
So aigaro kuona konyola liete lili kukono wande. Amen. Hilo jina linamaanisha nini?
Esugukuu.
Yesu
Rituko riria Yeso aiboretwe tarehe 25.
lituko Yesu aiboletwe. Amen. Amen.
Amen.
Kijana, umepata hiyo jina? Inamaanisha nini? So hili jina Christmas Day hili na hili, ukienda kwa duka za wazungu na Wahindi wanaandika Xmas Day, lakini kwa duka za Waafrika wanaandika Christ Mass Day, wote wakimaanisha ya kwamba Xmas na Christ Mass ni neno liko na maana moja. Haleluya. Wazungu na Wahindi na Waafrika. Halo. Wazungu na Wahindi na Waafrika. Na kama kuna siku ambayo watu hutumia pesa kama wende wazimu, ni hiyo siku moja. Haleluya. Kama kuna siku biashara inatendeka, biashara zote, yaani naoni kile kama geli tukielige kuguleka buya, ni siku ya
Christmas.
chianga bali bakomina chituki bali notaka kono nibi bali tukielige kora ki nona matoka imo akwara pi. Hiyo siku ni siku ya kipekee ulimwenguni, sio Afrika. Ulimwenguni watu hufanya biashara kama wenda wazimu, watu hununua kama wenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe.
Watu kula.
Watu hukula kama wenda wazimu. Yaani tunatolema haikosi kuwa ndani yetu hapa. Kuna mtu hapa ameinvest pesa kwa chama mwaka mzima.
Nokora.
Ngakere mosibati chingobi. Yaani omonto atemete chinguru che chonsi akabeka chibesa sikiumbe lituke chonsi pi sitakuliwe siku zishe. Haleluya. Yesabakwe. Kuna watu hapa kwa nyumba agote mu wako yenye tuwatia yanga njengo tamane ngene seito nje toko ngurechia yanga che Christmas tafanya nini? Ebiato. Haleluya. Sai oene sinyomba chinyinge chiri chikuomne kabuse sai chomirwe inse baka igoro Mpaka chiariki nuisiku nelitoke. Mpaka erikire korusiku ng'a Merry Christmas and Happy New Year 20. Jina lingine ndio hii. Hilo jina Mary inaandikwaje? Inaandikwa Mary hivi?
Eh.
Eh?
Eh.
Double R.
Double R Y.
Y.
Mary, tanibo? Tanibo?
Eta Mary okora okoira bwango.
Liko nga
Obiate bwango.
Merry Christmas, ndio? Haleluya. So ile jina Xmas, jina Christmas na jina Merry Christmas yote inamaanisha nini?
Moja.
Maana moja. Ikaona turega iga aita. Haleluya. Sofi nara. Sofi nara taiyo. Aita Wamboi tende ukate kwa no monto lega tali monto lega iga. Aita Wamboi kuna waja na Francis igago president nganchi onye yanga ya Christmas Day yo. Onye obusie wa mandazi. Onye igo kone segigera enkongu asengencho ya hiyo siku. Na ukiangalia kwa sababu nakuwa na umuchio Francis kuruma kaka nyengo libara mandazi. Haleluya. Kwa libara chapati chianga nchiro mbabegete ebi atambira ororo. Lakini hii siku anataka kitu kingine tena tofauti zaidi. Haleluya. Yesu abakwe. Sasa tukuje moja kwa moja. Jina X inamaanisha nini?
Kukataa.
Ku X ni mpige makofi. Ukisikia jina X, kuna gari kwa njia zinaitwa XGK. Inamaanisha nini? Number plate ya namba ya gari inaandikwa hapa pikipiki, unapata XGK na kuna GK. GK inamaanisha Government of Kenya. Ukiona gari yote imeandikwa GK, sio ya askari, sio ya polisi, ni Government of. Na ukipata XGK inamaanisha nini?
That means ilikuwa,
Mwenye ako na hiyo gari alikuwa
Imewahi kuwa imeusiwa mtu, pone ingine sasa kutoka kwa mtu telia.
lakini sasa
Government of Kenya.
Haleluya. Haleluya. Kuna ex girlfriend, kuna ex boyfriend, kuna ex
husband.
cha ex husband, kuna ex.
Ex-husband.
So kwa hiyo sani ukiona jina ex, hicho kitu hakipo. Haleluya. Ukiona jina X, hicho kitu hakiexist.
kuleta meaning ingine
Ehe.
wrong.
Yes. Ekero oyo no mwalimu na Stella no mwalimu. Ekero omwana anyorire ansa unaweka tick. Ekero ya muitire X.
Is wrong.
Mbuna bataka gotosirie hesabu. In fact mpaka saa hii sijaelewa ama somo ya CBC. Ngogenda se report card kitiki chos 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 igogagete pi gare pioneer. Ririkare yaito bakarire aye notasoma kitikire ngachire GX ngachire igo naitete gose nagate kieke. So wazungu na Wahindi wao ndio wasomi, ndio wenye kisungu, ndio wenye mambo ya nini, wamesema hicho ni kitu ni mass yenye ime wrong.
Haiko.
Hiyo ni mass yenye haiko. Lakini kwa wajinga wa Afrika wanasema ni
Christmas.
kwanza naweka jina Kristo Yesu
Christmas.
mass. Abande bachire bamentere Mary na Yesu. Haleluya.
Huku. Lakini sisi ni Wakristo. Haleluya. Dini ni nyingi duniani. Kuna dini za Hindu, kuna dini nyingine tena, hiyo ni ya Wahindu. Budha ni miungu ya Wahindi, ya Hindu. Budha inakaa ndani ya Hindu. Ehe.
Kuna Waislamu
Kuna Waislamu ngine. Kuna inaitwa atheist. Nani anajua atheist? Nani anajua kanisa ya dini ya atheist? Gani hiyo?
ambao hawaamini kwamba kuna Mungu.
Kuna dini wanaamini ya kwamba hakuna Mungu, hakuna shetani. Na ni dini. Na kuna dini nyingine tena omurandi akwana kama mwisote, hiyo ni dini gani? South Africa. Echa kerete. Eh?
Rastafarian.
Hiyo nyingine, hiyo pia ni dini. Rastafari ni conquer the Babylon, ja ja ja. Vijana ndio wanafanya ngo ja ja, vijana kama hawa. Ja, conquer the Babylon. Hiyo pia ni nini? Ni dini. Wanafuganga huyu leo afugangi ile rasta. Ile dini ni ya rasta. Amen.
Amen.
Kuna dini Omorani ile inaitwa ile kanisa inaitwaje? Murandia Nyaronge, ile dini inaitwaje? Ile ya South Africa. Yes.
Erieta ndiro ororo.
Kuna dini imeanza South Africa mpaka imefika hapa. Wao angabona mwaka muna igatoro stiga igesi sinagogi ile igore nenake isira tene miambara ne kofi watu msalaba kuna ulio Bishop Mairura. Nani anajua Bishop Mairura? Haleluya. No abwate amaru jagaro kwase maru chichibrandi chiro chine na chine ne limaru ndilo lya masikani linene sana libakunywa maru limaru ndilo lya masikani linene bono bono ko wali nokora genda kwara beka magoti kwara beka iga urakobekere koki yemo kwara kora kieke. Hiyo pia ni dini na iko mpaka Kenya hapa zimeingia. Najua Kenya ni nchi iko na uhuru wa kuabudu. So saa hiyo hata ukitaka kuanza kuabudu pikipiki unaruhusiwa kisheria uabudu nini? Haleluya. Saa hii ukileta mti mkubwa useme ni Mungu, kulingana na katiba uko huru kufanya nini? Kuabudu. So umesikia kuna dini unago swali okora genda mpaka mutwe kwara egwa usine changa gose maru ngoma maru usine pia zinaitwaje? Plans cheyo amaru vodka ekuramu waini ere chumura waini taratema maruae.
Zile 40.
Amen. So hiyo ni dini. Sisi pia ni dini. Haleluya. Sisi ni Wakristo. Na Mkristo anaamini mambo yanaongea na Biblia. Haleluya. Na ndani ya dini kuna kanisa nyingi nyingi. Dini ya Kikristo kuna kanisa ya SDA, kuna kanisa la Catholic, kuna kanisa ya PAG, kanisa ingine Deliverance ingine,
Lutheran,
Lutheran ingine, Oterona ingine, Legio Maria, hizo zote ni dini zetu. Ingine hiyo ni kwa Wakristo wenzetu. Msalaba ingine ya Ogwoli, ingine ya Mwiru, ingine ya Ezekiel, ingine ya Paulo Osongo, ingine. Haleluya. Dini za Kikristo zote zinaamini kitu kinaitwa nini? Hii Biblia. Sisi tunaamini ya kwamba haya mambo yako hapa yaliandikiwa sisi. Haleluya. Na dini za Kikristo zote za Kikristo, toka kwa hizo Hindu, toka kwa hizo za pombe, toka hizo za Waislamu, sisi tunamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Mungu na Mungu. Haleluya. Yakobo ndio baadaye akabadilishwa akakuwa Nyaronge. Akarukwa Musa.
Badilishwa akawa Israeli.
Akarokwa Israeli. Tuna twensi tunaabudu Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli anaamini Biblia. Ukipata Muislamu anapinga Biblia. Ukipata Muhindu anapinga Biblia. Haleluya. So tunataka tujue, je, sisi kama Wakristo tunafaa tufuate Waislamu, tufuate Wahindu, tufuate hiyo kanisa ya pombe? Hapana, sisi tunafuata mambo ya Biblia. Amen. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1:18 inasema amang'ana alikire ma ase Biblia ma igaro buliri, yani ni ujinga. Haleluya. Amang'ana ali mega iga no buliri, lakini no buliri ase abantu gete bali bagusira basirire. Kwa watu ambao wanapotea amane Biblia no buliri. Yani bulole gaiga naboroche kabisa ngekene kerema naboroche ng'ama obogima mboro ase Biblia ime tari kanisa ma Biblia ma obogima mboro, lakini ochote yo masani yo mwache komo okorora buno omonto omoriri. Haleluya. Ochote aino momuro mino mebere nende yemo okorora buno omonto omoriri. Mose komino buno omonto omoriri. Omong'ino buno omonto omogako buno omonto omoriri. Lakini yakora goteba lakini ase baria twabwatanire nero ne chinguru. Haleluya. Nande nere ne chinguru chinene ase obogima bwao bwensi. Amen. So tunataka leo tuangalie ili jina Xmas, alafu linabadilika linaitwa Christmas, lingine linaitwa Merry Christ, ambalo leo tarehe ngapi? Imebaki siku ngapi tufike hiyo siku? So hii topic tumezoea kuipitia mara moja kwa mwaka, na haswa inawekwa wiki ambayo tunaelekea hiyo siku. Hiyo siku tumeisherehekea miaka mingi. Haleluya. Litukielio etwaibule twitokanyara lilo. Haleluya. Twale kogenda tunakaa na kesa makanisani, wengine tunaenda hiyo siku asubuhi, wengine kwa club hiyo siku, wengine tunaenda kwa klabu asubuhi, wengine kwetu tunaweka mandazi, chai, kuku, nyama, wengine pombe ya maruji chang'aa mpaka nyasore kirege mugiakoreka. Haleluya. Yesu. So ni siku tulikuwa tukaipata ipo, lakini ilianzaje? Ilikujaje? Je, hiyo siku ni ukweli kwa maandiko iko ama haipo? Yesu abakwe. Kulingana na hiyo siku na wenye tunasherehekea hiyo siku, tunaamini ya kwamba ni siku omwana okorokunaki Yesu oro mwana Nyasaye alizaliwa tarehe ngapi? 25 mwezi wa 12. Mwaka gani?
Kila mwaka.
Mwaka gani?
Nazaliwa kila mwaka.
37.
Mwaka
Mahali Biblia imeandika inaonyesha
eh
walikaana.
wali oh balengereti.
Tarehe 37.
Balengereti. By the way, eise ko banomanye gete kyo timaiti nomanye omwaka nyaronge emiaka yao bunanyeroche abaibori bao ebakobegete ng'atokagerete kwebori mwaka gete ukweli nomete tukuya kwete lilie kusema kwa sema ukweli.
Bakabeka
Enomete eparte ya ondiere siku ya kuzaliwa kwako unajua ni siku gani? Maana wazazi wa nyuma eh
manyabare omanyabare buya.
ebale kogesi
Nere nabo aragotebie ntomanyeti.
nga oyoiga Baiboire omwana baiboire omwaka oyo muno omwana gete. Bono naye gocha korigia ng'a omwaka oyo kwegeseri kero kobwate egetambulisho kwebekera rituko otagete. Lakini watu wengi hawakujua buno omwaka oyo iga ntosare korimera emiaka yaye boronge boronge teiyo. Iga ageseti akabeka ase egetambulisho kiaye. Ni juzi wazazi wameanza kusoma, wameanza kuandika siku ya kuzaliwa, lakini miaka ya nyuma mbale kurigereria mwana wako wamesoma.
Bakogesia ng'a aya yakoiboretwe.
Igo bora tori mege omonto tamaete tariki ya koiborwa no omwaka oyo. Gesaro yo maete ne bahati. Amen. Wengine wanaweza kujua. Tunataka tuangalie, je, sisi kama Wakristo tuna abudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ambaye ni Mungu wa Israeli. Na hapo Israeli ndio Yesu amezaliwa ndani ya Israeli kama Mwisraeli. Tunaabudu Mungu wa Israeli. Je, hiyo siku kulingana na Mungu wa Israeli na Biblia iko? Haleluya. Tuanze na Kifas. Tuanze na Kifas. Je, Yesu amezaliwa lini? Yesu ntariki kiaiboire. Haleluya. So tunaangalia juu ya Xmas, Christmas, Merry Christmas, sikukuu. Buno rayo wanyeroke. Nisomee kitabu cha John Injili chapter 1 verse 1. Any language.
Ateba ng'a agwo omochakano ndiarengeo ring'ana,
Amariko agoteba ng'a omochakano bwensi, yani abwo omochakano ekerense etarabororo omochakano oye ndiarenge o ring'ana. Aha.
na ring'ana nigo riarenge amo na Nyasaye.
Ne ring'ana erio nigo riarenge amo. Aha.
Na rirorio ring'ana nigo riarenge Nyasaye.
Naende ring'ana erio kumbe riarenge. Aha.
Tu
Aha.
oywo agwo omochakano
Bono ilikuwa inasema ring'ana bono liarokire oyuo. So amekuwa tena ni mtu. Oyuo abo mochakano
nigo arenge amo na Nyasaye.
niga arenge amo na Nyasaye
Bionsi bigakoreka ase aywo,
bionsi bigakoreka asabwo ase oyuo asere
ase oywo. Kende gionsi egiakoregete,
chochote ambacho kilitendeka
sorry, gose onye tari ere,
kama tari ring'ana erio, kama sio huyo mtu huyo muungwana,
anga tigiakoregete kende gionsi
kumbe hawangeumba chochote ambacho kiliumbika.
egiakoregete. Ime yaye nao bwarenge obogima,
Ime yaye kumbe nero bwato bogima,
na obogima obwo nigo bwarenge omobaso ase abanto.
na kumbe obogima obwo nigo bwarenge omobaso ase abanto.
Noro omobaso obarire ase omosunte.
Naoro kuna nuru, kuna nuru, kuna nuru. Hiyo nuru imewaka ndani ya giza. Aha.
Erio omosunte toyorimia.
Aha.
Akaoroka omonto otometwe.
Yes. Tigira. Haleluya. Ling'ana eli lilikuwa mwanzo konyora obotongi butarachaka no riarenge. Buno obotongi bogokoreka na ririkote kieke. Kuna mali nasema ling'ana liri ligatoa likaba omubiri ambaye ndio Yesu anayeongelelewa Christmas, Xmas, Merry Christmas. Haleluya. So ukitaka kujua ya kwamba Yesu amezaliwa lini, kumbe before chochote kiumbwe, yeye aliwahi fanya nini? Noarenge. Ekero agocha gosoa ase enda ya Maria ache koiborwa, iga achete eri koba omofano, lakini aliwahi kuwa.
Sabakwe ekera chaswa asinda ya Mariamu no mubere olengo, lakini roho mwenyewe amewahi fanya nini? Amewahi kuwa. Haleluya. Yesu abakwe. Nero tongete ebintu byonsi, agatonga ense, agatonga emenyama, agatonga emete, agatonga paka mwanyabantu, akabeka paka akatenga siku ya kuabudu, akaita Sabato. Yeye ndiye aliumba. So hana tarehe ya kuzaliwa. Juzi tumesoma kitabu hapa, Ukimu akashangaa sana hajawahi soma ile maandiko. Amesoma Biblia lakini hajawahi soma ile maandiko. Ilisema aje?
Monto tabwate ise nabo
Nga kuna mtu kwa Biblia maandiko inasema omuntu uyo abwate ngina na ise bali kabarogi.
tabwate moibori,
Tabwate ngina, tabwate ise, tabwate bana bamwabo,
tabwate ise, bana bamwabo, nonya na eamate tabwati.
tabwa taibo ili. Umechunguza ujue ni nani?
Bono nari nanyorete erieta buya, naria riachete lakini.
Ulifanya makosa hapo. Kalikuwa nyolege ndege ya watema kugenda kwake lingo lya ebieka. Haleluya. Yesu abakwe. Yule ni Yesu. Yesu ameonekana katika matukio mbalimbali. Wakati Adamu wakiwa ndani ya Eden, haleluya, wamefanya makosa, wanafaa kuuawa. Yesu alijipeana pale kama mwanakondoo, akachinjwa, akachukua kifo cha Adamu na Eva. Haleluya. Wakati juzi juzi Sadraka, Meshaki na Abednego wametupwa ndani ya tanuru ya moto, wauawe, wachomwe. Mfalme mwenye aliongoza ile shughuli alipoangalia, makia boleti. Makia boleti.
Atebete ng'a kwarenge kwarete abanto batato ime.
Yes. Walikuwa Sadraka, Meshaki na watu wangapi?
Abednego.
Lakini katikati yao akaonekana nani?
Mtu wa nne ambaye anakaa kama mwana wa miungu.
Pakaromo gatatu ole asegati y'abantu bata omonto oyo omonto kane. Amen. Ole asa abantu bainge batatu babere bane n'omuntu oli gatatu arikire ng'ao angebune omwana bwe Nyasaye. Kumbe alikuwa ni nani?
Yes.
Ni Yesu. Wakati wa juzi juzi, wakati wakienda kuanguza Yerusalemu. Yerusalemu ama ni wapi? Sio Yerusalemu. Walianguza mji gani? Jeriko. Haleluya. Wameenda, Joshua amefika pale akapana na mtu fulani, ni mwanajeshi mkubwa wa vita wa miaka mingi. Akamuuliza, wewe uko upande wetu ama uko upande wa wale, ama wewe ni nani? Alimwambia aje? Mimi ni amri mjeshi mkuu wa vita za Bwana.
Ni mmoja wenu.
So Yesu koromo chaka nesi taratungu no arenge na kazi yake anapigana vita za Bwana. Haleluya. Yesu abakwe. Tunapoomba tunasema mchawi ashindwe kwa jina, yeye ndiye anapigana, sio sisi.
La Yesu.
Irizi siungue kwa jina, yeye anapigana, yeye ni amri jeshi mkuu wa kutupigania.
La Yesu.
Ndio maana tunapigana kwa jina lake. Haleluya. Bura mura abantu mura moge cheti abaganga basi n'abarogi baseino, kwa sababu mnapigana na wao. Wewe unaomba ujui, lakini umepigana na nguvu zao zimeshindwa, ilizi zao, uchawi wao, bakuangete bakogejete nga naye, lakini sio wewe, ni amri jeshi. So Yesu amewahi kuwa hajazaliwa siku ya jana, kama vile mumeanza kulazimisha na kutafuta njia ya kutaka kufanya usenzi wenu kwa jina la nani? Hebu nisomee kitabu cha Luka 1:26.
Luka 1:26.
Egoteba ng'a
Egoteba
omotienyi bw'etano nomo,
omotienyi bw'etano no maseke gusi 50 omo emeote etano no mono omotienyi sita talibo. Ilikuwa ni mwezi wa sita
omomalaika Gabrieli agatomwa na Nyasaye
ekero malaika Gabrieli atumetwe na Nyasaye
kogenda omochie o Galili
kogenda omochie o Galili
okorokwa Nazareti, ase omoiseke omwekungi oriereire boko
okorokwa Nazareth ase omoiseke konye utaranyuomwa kulende konya obangeirwe amechumbiwa kwa Kiswahili.
omosacha, erieta riaye Yusufu,
Erieta lya Yosef
bw'eamate ya Daudi,
korwase eamate ya Daudi
na erieta ri'omoiseke oria Mariamu.
nera korokwa Mariamu.
Agacha asare, akabora,
Ng'omoreko oria agacha asare akamokwania
mbuya oraye, oyo kwaeirwe obuya,
mbuyoraye oyo kwa eirubuya
Omonene nigo are amo naye.
omonene naramo naye.
Mariamu agaichana mono ase ring'ana eri,
Aha.
akarotarotia omoyo oye ime, ngokwania ki oko?
Akarota rocho moyo ye. Makwani na gani haya?
Omomalaika akamotebia, toiroka Mariamu,
Malaika akamwambia, usishangae Mariamu,
ekiagera kwanyorire obuya ase Nyasaye.
kwanywa neema kubwa bakungu bonsi na ngina Yesu.
Rora, nobe morito, noibore omwana omoisia, nomoroke erieta riaye Yesu.
Wachie hapo. Haleluya. Ilikuwa ni mwezi gani? Mwezi wa sita. Sasa kwa wale labda wajinga hatukwenda shule, kama Yesu alikuja kwa mfano wa mwanadamu, amen. Amechukua mimba kwa mwezi wa ngapi? Wa sita. Yesu tarekerete. Amen. Angekaa ndani ya mimba kwa miezi ngapi? 9. Hebu tuanze kuhesabu kuanzia mwezi wa sita.
Na uanzie sita, unaanzia saba.
Unaanzia saba,
Haya, tuende 7, hiyo ni 1. 8, hiyo ni 2. 9, hiyo ni 3.
10,
10, hiyo ni 4. 11,
hiyo ni 5, 10 na
12, iko kale kerete. Haleluya. Igonye bure Disemba yoli kale kerete. Oyo yo sita talibo. Wa kwanza
sasa
hiyo ni 7. Wa pili, wa tatu.
8.
So tungetaka kutafuta mwezi Yesu amezaliwa, ungekuwa mwezi wa tatu. Haingeweza kuwa mwezi wa sita, yaani wa 12. So kama ni wa 12 inamaanisha alilekera. Amen. Lakini mbona hawakuandika tarehe kamili ya kuzaliwa kwa Yesu? Why? Why mbona hawakuandika tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu? Haleluya. Mwenye tentobwate ebigori.
Tarehe 25 ilitoka hapo.
Ntobwate ebigori. Okemwa nobara na Francis. Aita bakora egasi eyemo, korakora bare egasi eyemo, lakini oyo takora moyo moya. Namorame? Why? No mokare. Oyo nabakora moyo kweli. Na mwako oyo oyo mete oyo ese wako oyo nekebeke oyo na mwako oyo. Amen. Mwengwete bona lakini oyako oyo roe nkenike, lakini oyako oyo ekineke nene. Oyo na morame buna morame tarakora magoso. Oyo na moyo nekebeke ne. Mbona hawakuandika tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu? Yesu tabwati meko golikia Yesu enseye, Yesu aliwahi kuwa. So Wangeandika tarehe yake abantu bacha kwerenga nere nga nje nyaronge bono mwisho yo nomoke kamwana kanini nini kanyare mwino gaiga, wangeanza kwerenga ningo no mwana moke miaka bubwete nene. Yeye aliwahi kuwa. Haleluya. Yeye aliwahi. Je, siku ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa iko na maana kweli? Haleluya. Mbali ngabara ausareke birthday. Happy birthday. Onoyomo, ondo yonde. Haleluya. Kwa siku zote za mwanadamu, siku inafaa kulaniwa ni siku ya kuzaliwa, haina sherehe. Maana ni siku mwanadamu aliingia katika dunia mbaya iliyo na unajisi, iliyo na dhambi. Ndio maana wakati mtoto anazaliwa, anazaliwa akilia yeye na mama yake, lakini hawa wa nje wao, mtoto anaingia katika shida.
Wao wanasema
Wenye hawasikii uchungu wala hawajui huyu mtoto ameingia wapi, ndio wanalisema. Lakini mtoto na mama yake wanafanya nini? Hiyo ni siku yenye maandiko yanasema ilaaniwe siku ya kuzaliwa, maana ni siku mtu ameingia katika ulimwengu mbaya, ulimwengu usio stahili, asebirecha arute tuguchi. Haleluya. Aso omonto agotumuguchi otabwati kebe kende kionsi kororo wekonyere bibe. Haleluya. Hebu nisomee kitabu cha Job chapter 3 verse 3. Na mwingine nisomee kitabu cha Yeremia chapter 20 verse 14.
3 verse 3.
Yes, Ayubu. Ayubu kiraka na Zaburi.
Inasema,
Inasema
na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi,
na ipotelee mbali. Haleluya. Yaani hiyo siku ya kuzaliwa ilikuwa ipotelee wapi?
Mbali.
Ehe. Endelea.
na ule usiku uliosema
Na ule usiku uliosema,
mtoto mume ametungishwa mimba.
ule usiku uliosema mtoto wa kiume ametungizwa mimba. Soma kwa Kikisii tusikie inasema.
Rituko riria naiboretwe tiga risire riebwe kegima.
Rituko liria ryokoiborwa tiga risire na riete kegima.
Boigo obotuko boria amang'ana aya akwanetwe,
Nabo igo riria botuko boria mang'ana yakwanetwe.
omwana omoisia otongirwe enda ime.
Omwana omoisia otongirwe ndoime rituko erio, yani alifai hata kukumbukwa. Hayo ni maandiko matakatifu. Yeremia 20:14.
Riragererigwe rituko erio naiboretwe.
Lilaaniwe. Haleluya. Mbona lilaaniwe? Ni kwa sababu tuliwahi ongea hapa juu ya maisha mara tatu ya mwanadamu katika ulimwengu mbalimbali. Mwanyabantu gabwate obogima ara gatatu. Haleluya. Haleluya. Katika ulimwengu mbalimbali. Mara ya kwanza mimba inapodungwa, haleluya, mbinguni imejua mtoto ndani ya mimba. Lakini serikali ya Kenya, serikali ya kwetu hapa zinatambua mtoto wakati amezaliwa.
Maana akizaliwa abakoboria mwana uyu n'omurosoro mwiseke erieta lyaye nyina ise ekenyoro kyalikwalia ase birth certificate, si ndio? Lakini ulimwengu mbingu inatambua mtoto akiwa ndani ya mimba. Maana wanaambia Yeremia alijulikana wakati amezaliwa akiwa na siku ngapi?
Alijulikana akiwa tumboni.
Alijulikana akiwa, sio Yeremia. Kila mtu anajulikana na serikali ya mbinguni akiwa ndani ya tumbo ya mama yake. Haleluya. So mtu akiwa ndani ya tumbo ya mama yake siku ya kwanza, serikali ya mbinguni imetambua. Siku ya kwanza, ya pili, mwezi mmoja, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yule mtoto ako ndani ya tumbo anajielewa, anafanya mpaka tizi ndani ya tumbo ya mama yake. Haleluya. Haleluya. Katika ulimwengu wa tumbo anajua hapa ndio kwao. Paka wako mpira. Anaelewa hapa ni wapi? Ni kwao, ndio nyumbani. Na atakaa pale milele, hatatoka. Mwezi wa 9 umefika, wakati nyumba yake imeanza kubomoka. Akikuwa transformed, aingie katika ulimwengu wa duniani hapa, mahali inasemekana ya kwamba hiyo siku ya kuzaliwa ilaniwe. Anasema anaona amekufa, nyumba imebomolewa. Nimekufa, nimekufa, nimekufa. Ndio maana anakuja akilia, kumbe hakukufa. Anasema nitakufa, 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 nitakufa. Kumbe hakukufa, ameingia katika ulimwengu mwingine ambao ni ulimwengu wa dhambi, ulimwengu ambao tulioko sahi. Haleluya. So ametoka ulimwengu wa mimba, sasa ameingia ulimwengu wa duniani hapa. Pia anakaa. Ndio amezeeka ama amekuwa mgonjwa ama amepigwa amekufa. Sasa wakati amezeeka ama amekuwa mgonjwa, haleluya, hako sijui ni Kisii Teaching and Referral, gose Robinson, gose Nyakwaya hero kwenye kitabu Mosocho. Naitwaje?
Senti Barabara.
Senti Barabara. Ndio huyo amekuwa mgonjwa, amekuwa mgonjwa, amewekwa pressure, amekete oxygen, amekufa, amekufa, amekufa. Tunalia amekufa, kumbe hakukufa. Amekuwa transformed kwenda ulimwengu mwingine. Ulimwengu unaitwa ng'ambo ya kaburi. Haleluya. Haleluya. So duniani lazima tutoke. Kumbe sio kukufa. Kile kitu tunaita kukufa, Waebrania 7:29 na inaita aje? Hebu nisomee. Waebrania 7:29 nasema aje?
7:29. Egoteba ng'a
Yes.
eigete 28 bono.
Kama haya ni 9:67, kama sio 7:69 ni 9:67.
Kama vile tumewekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni
Yes. Inasema wakati tumesema omonto minto obe okule twasakolera unyalebo minto okule, Biblia inasema sio kukufa. Inasema
9:27 inasema buna abanto bagachire ogokwa ara rimo,
yes, muna kolengana abantu babekeire ogokwa mararimo,
na nyuma y'ogokwa ekina.
na baada ya kukufa sio matanga, sio kilio, unaenda mbele ya kiti cha enzi kuhukumiwa. Haleluya. Utakapohukumiwa ndio sasa upate ya kwamba uende katika raha ya milele ama mateso ya milele. So tunapolia amekufa, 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 kumbe hakukufa, alibadilishwa akaingia katika raha ya milele na akaingia katika wapi? Mateso ya milele. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yamesema siku ya kuzaliwa Ni siku ambayo tunafaa kusherehekea tukikula nini? Yeah? Tukule kuku,
Mariandazi hapo.
tufanye nini? Na mandazi wa unga gani? Ajabu ama gani?
Hata
Hata eggs. Haleluya. So tumeona kana kwamba maandiko yamesema siku ya kuzaliwa haina maana kwa mtu wa Mungu. Amen. Siku ya kuzaliwa haina maana kwa mtu nani? Wa Mungu. Lakini sasa je, hii siku ya kusherehekea Xmas, Merry Christmas ama Christmas ama sikukuu, usesuku ilitoka wapi? Haleluya. Ilitoka wapi? Fungua kitabu cha Yeremia 52 kuanzia 30. Mwenye amepata hapo nisomee pole pole. Usikae na haraka.
Mzee 30.
Gesare gabo lingalende bono. Ngaya mwana acha kuruwera. Inasema aje?
Ase omwaka bwa 23.
Aso mwaka ndio mtasomea Kiswahili usiye Kisungu. Kiswahili ama Kisungu?
Nasema
Inasema
katika mwaka wa 23 wa Nebukadnezar,
katika mwaka wa 23 Nebukadnezar ambaye ni mfalme,
Nebusaradani
hapa inasema bukugamba kwe Nebukadnezaro Nebusaradani. Yes.
amiri wa askari
Uh-huh.
walinzi wakachukua mateka katika Wayahudi watu 740.
Kuna watu walikamatwa na wakatekwa, watu walikuwa 745.
Jumla ya watu hawa wote ni watu 4,600.
So watu wote walikamatwa, hatujui walifanya makosa gani, walikuwa watu 4,600.
Yoakim apendelewa katika uhamisho.
Sasa hapo tumebadilisha ya kwamba hao wenye walikamatwa walikuwa ni wafungwa. Makosa yao tutaambiwa ni makosa gani, lakini tumesikia kwamba kuna watu walikamatwa wakafungwa gerezani. Sasa 31 inasema
Hata ikawa katika mwaka wa 37
egachikaba ase mwaka wa 35
wa kuhamishwa kwake Yehoyakim mfalme wa Yuda katika mwezi wa 12
Ilikuwa mwezi aso mwaka ulia Merodaki akaba omuruoti o Babeli akarorera Yoyakini amabera na ogosika akamurusia echera. Aini gakoregete ilikuwa
katika mwezi wa 12,
Francis, ongea kwa sauti, ilikuwa
mwezi wa 12, siku ya 25
mwezi wa 12 siku ya 20 na ngapi?
ya 5.
Gesare. Unajua malikata vile. Ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 25 12.
Mwezi wa
Evilmerodaki mfalme wa Babeli
Evili-Merodaki mfalme wa Babeli
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
vile aliingia katika ufalme wake mwaka wa iga.
akamuinua kichwa chake Yehoyakim
Akamurora mabera akamurusia chera omufalme wa Yuda akamtoa gerezani.
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri,
Akasema naye maneno mazuri,
akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli.
akamuleta katikati ya saba vibande.
Naye akabadili mavazi yake ya gerezani,
Bona bwira ngora. Haleluya. Huyo muungwana alikuwa amefungwa, ametolewa gerezani tarehe 25 mwezi wa 12, akabadilishiwa chianga.
akala chakula mbele yake daima,
Nande akaba uko na koragira boigo emiaka nemia
siku zote za maisha yake.
aso bogima bwensi bwa maita bwa mogima bwa bogima bwa notigera abo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kulingana na Biblia, mahali tarehe 25 mwezi wa 10 inatajwa ni mahali mwenye alikuwa mfalme alikuwa amefanya makosa, amewekwa ndani ya gereza, akafunguliwa. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12. Na maandiko yamesema hiyo siku ikaendelea kuwepo maishani yake yote. So ikaendelea kukumbukwa kama mfano, kwa mfano hapa kwetu Kenya. Haleluya. Tarehe 12 tulikuwa na sherehe kubwa inaitwa National Celebration Day ndani ya Kenya. Inaitwa Jamhuri Day. Jamhuri Day ni siku inakumbukwa Kenya wakati tulipata uhuru nchi ya Kenya. So ni siku tunaendelea kuifuata hata tukifariki, kama kutakuwa na mwisho wa dunia, Ruto kama akifariki itaendelea kukumbukwa miaka na miaka na miaka. Haleluya. Haleluya. Tuliwahi kuwa na Kenyatta Day, wakaibadilisha ikaitwa Mashujaa Day. Kenyatta Day ni wakati katika wanahistoria kuna Kapenguria 12. Kapenguria ni nani walikuwa? Mmoja
Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta, mwingine kama hospitali baliko kusoma wana bali sukuru.
Dedan Kimathi.
Teta ni Kimathi, Achieng' Oneko, Kungu Karumba, yani bona mangana kiama kwa raiga. Paka tuma pia. Kapenguria 6 ni wa historia, paka historia ya Kenya, paka kwa shule wanasomwa. Siku waliachiliwa kutoka gerezani, Kapenguria ni hapa Western chini hapa. Amen. Ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 10. So inaendelea kukumbukwa mpaka leo hii. Tunakumbuka wakati mashujaa wetu walifunguliwa kutoka gerezani. Tunaikumbuka, tunasherehekea. Haleluya. So na katika huyu mfalme wakati aliachiliwa hiyo siku, waliendelea kuikumbuka ya kwamba siku mfalme aliachiliwa, wakaendelea kusherehekea maisha yake yote mpaka wakafariki. Mpaka leo hii ikaendelezwa, wakatafuta jina wakaipandika ya kwamba ni jina Yesu amefanya nini? Amezaliwa. Haleluya. Makosa walifanya abana babona gochini Nyasaye mwefunguliwa. Ndugu yangu, sisi tuliteswa na hiyo siku. Wakati wetu tuliteswa na hiyo siku. Haleluya. Yaani engakia ito amane Nyasaye naboko January paka January. Otari nyama zeino usali ndasi use chapati. Eh? Manaki?
Enoeli.
Noel.
Nakio kiare kogera bagotwara amaiga esugukuu eke bwango.
Ukweli wa mambo ulikuwa unakula nyama Disemba tena mpaka Disemba. Haleluya. Wako rama chera zeino Disemba. Ukienda mandazi Disemba. Haleluya. Maandiko yalisema hiyo siku alibadilishiwa nguo. Sasa wakati wetu kogorerwe yanga nililieli. Haleluya. Haleluya. Imagine tulikuwa tunajifunika blanketi mwaka mzima auoshwi. Mpaka dize enyombane nabekwa moke ubuse sengenjo Disemba taro kieki teraika.
Disemba. Haleluya. Kumbe yule muungwana alipotoka gerezani walimnunulia nguo mpya. Sasa Disemba tarehe 25 ni siku tulikuwa tunanunua nguo, ni siku tulikuwa tunakula vizuri. Haleluya. So hapo ndio tarehe 25 mwezi wa Disemba na sherehe zake hutokea. Lakini maandiko yamesema otisa kotabanga teriko bwatia asora akorire gochia.
So
Teriko bwatia asora akorire gochia. Teriko bwatia asogochakira iyo kobwatia. So mambo asochakire tawase kukusumbua. Haleluya. Hapa ndani huenda kuna mwanzo wa watu wengine kwao walikuwa wachawi, wengine walikuwa waganga, wengine walikuwa walevi, wengine walikuwa wapika chang'aa. Haleluya. Sasa usiangalie nyuma, nyuma haina shida. Maana ya kila kitu iko mbele. So wamesema siku ya kuzaliwa na ilaaniwe, maana hiyo ni siku mtu aliingia katika dunia yenye dhambi. Haleluya. So sisi hatujakuja hapa kukataza ya kwamba wacha kusherehekea. Ukisherehekea ujue ya kwamba hiyo siku haiko kwa Biblia. Haleluya. Haleluya. Lakini sasa kama kweli ni Yesu anasherehekea hiyo siku, haleluya. Kama ni kweli ni Yesu anasherehekea hiyo siku, hiyo ndio siku kila mji uko na pombe kwa nyumba yao. Ni Yesu gani huyu anasherehekewa na pombe? Haleluya. Hiyo ndio siku baa zinakunywa pombe kuliko siku zingine. Ni Yesu gani huyu anakaa ndani ya baa? Hiyo ndio siku watu wanapigana, watu wanakufa wengi. Ni Yesu gani huyu anazaliwa watu wakufe? Japokuwa kuna Yesu wengi. Haleluya. Kuna Yesu, kuna Bali Yesu, kuna Yesu wa Nazareti. So linda sana wakati unasherehekea, wakati unaomba, wakati unaabudu, ujue ya kwamba unaabudu kwa Yesu gani. Kwa sababu ya saa zimeenda, nani ako na swali kwa sababu ya mada ya siku ya leo? Kuna swali? Mwenye swali? Ama mwenye pendekezo kuongeza? Yes, Borandia.
Mbuya more.
Yoi.
Mbuya more. Rituko eri erigiya kinia gochancha riakoreretwe naende mwaigwa erieta rigokwanwa ng'a ekero omonto oria asiborwa egento kiabete ono okoria ng'akaba agancherwa arie na omorwoti ase amatuko aya onsi. Bono okoria oko bakaria mpaka bono rero okoroka obochancha. Banto barire mpaka chindagera chiria chitarenge allowed na Nyasaye chiriewe. Ekero okorigereria egetabu kia omochakano eyemo 29 nabo okorora ng'a Nyasaye oito ekero arosetie omonto obokora botaracha koba ebinto mbiramwancherete aragere. Ekero yachigoikia amatuko ande mwanyabanto akeroseria ebinto biaye. Buna bono omofano enyama eye iga enyama eye totasimeka. Watu hupika kwa njia ingine baburukania obosonto tobobwate ebinto binde ime bire moyo biaito omonto indigestion yabo omobere bwa omonto ndagera tegoseka.
Bono mwanyabanto rituko eri iga riarokirwe ng'a Xmas Day iga rirubaneti. Ekiagera it was not there, tiyarengo n'omobango Nyasaye. Mwaigo oria aretwe n'omonto, naende ekero omonto oria asiborwa akaegwa allowance y'okoria, naende aria ase omorwoti mpaka amatuko aye onsi y'obogima. Bono nare gokotebi naki na inche iga mente ring'ana rike. The moment torarwa ring'ana riri riokoria ase emesa y'omorwoti mpaka nero nataka nkotebi naki gokogenda nka matuko aya atigarete abere tosoe gosama ne chinyama chitaikoibuya twaria orore buna okweroseria endagera yao buna omwana o Nyasaye. Totwara emechando ase ende eye eri twegera naende etamu eria yaetete totwara emechando ase rituko riria. Nkorora more abanto bakorwara rituko riria riokoria. Abana bokoria amandasi botambe nkwana koresana, lakini nondo oroisia otamanyeti korosia otana korosia rindasi orirosia enchera ende kiamanya gotwara egento abangeresa bakora ng'a food poisoning. Nabo mokogenda monyore omonto ng'a mwana aragera kumbe na amandasi namo atarosegeti, aseme amewekewa sumu kwa vyakula, kumbe ni kutojua kutengeneza rindasi. Bono tokoria enchera ende. So what I'm urging you, my friends, kobaboria enyarekane kemo kogenda nka bono kobwatekana na rituko eri bwebache sana buna omwana o Nyasaye. Karia endagera ya kawaida buna okori botambe tocho otoke wodi buna mwanyabanto otamanyeti. Aye bono gwaikire koregerigwa orie naende bwancha okonye nondo omote ng'a karinke bari bagocha koria nabo morache moigwe onye nkwana go diarrhea kerenge bakocha omanye amang'ana nkwana koresana mpaka oche oresane esentence yansumbua mpaka nakumia bamura kwenu omaene eri ng'a ekaba agancherwa aegwe endagera eri konya atakarire echela bono akayeria buna tokoria giratoni ya sibi okori mpaka kanda kabarire nyakobwate ensu reta, nyakobwate ching'ende reta, nyakobwate egekiana eriete esuguku. Marika totenga be careful ase rituko eri riete buya buna omwana o Nyasaye naende toe toumerana. Some osome mochakano eyemo 29 nabo kware gonsomera onye kogosoma kipindi eke kegende. Endagera ya Nyasaye abegeto tari amandasi.
29.
Ee.
Agateba ng'a naende Nyasaye agateba,
Naende Nyasaye agateba, rora,
rora, nabaeire kera ekemeri gekwama chimbusuro ase ense engima,
nabaire kere kemeri gekwama chimbusuro katika ulimwengu,
na kera omote okwama amatunda are ne chimbusuro chire imeo.
Na kera omote buna bono amatunda nabwate chimbusuro chimbego orari naende osimeke obwenete gokora ki nabaire ase okoria. Lakini bono mwanadamu amejitengenezea mambo ingine yogosaria omobere oyo Nyasaye akoroseretie ore omuya. Bono ariche koiraneria ng'a unapotoka hapa gokogenda nka ase eng'encho ya eshere eyo omwalimu asomire buya wenda ochiatari buna omwana o Nyasaye. Egere rituko eri riete ribe rigiya richenu rigiya omanyete omochanio ogende eward because obwokoria tofauti teinori buya ng'ente obeke enkori seseneka.
Amina. Ase eng'encho ya echinsa, enare gosaba tokore egepindi ekio tosoe ase egepindi kende ekeng'ao. Twegene tosabe. Omonene Nyasaye, mbuya mono naende mbuya mono ekiagera ase eng'encho ya ring'ana riao, mbuya mono naende mbuya mono ase ense ya bene. Monene one rora twarire ring'ana riao, nasabire Omonene one ribe etaya ase obogima bwaito. Omonene oito obe amo naintwe ekero gochia ase eke. Otwabere Omonene oito ekero keria kia ogotamanya, Omonene oito nigo kwaumbetie, twetigire asore, otwabere Omonene oito togwancherwa gocha ase obosio bwao. Era ekero togochia gosoa egepindi kende, Omonene oito twasabire obe amo naintwe. Tiga obuya bwao na obonene bwao bobe igoro yaito, ase amabera ao na omwana wa Yeso Kristo, Tata oito twasabire na kwegena. Amen.